Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi hapa kwenye Mwenge wa Kaunti. Tayari tumemsikiza gavana wa Embu Bi Cecily Mbarire pamoja na wananchi katika kaunti hiyo, na kama nilivyokuahidi hapa studioni pia tuko na wawakilishi wadi kutoka kaunti hiyo. Aliye karibu nami hapa ni Edwin Njiro, aliye katikati ni Swale Ibrahim na aliye mwisho pale ni Duncan Mbui Ireri. Asanteni sana kwa kuungana nasi. Kwanza kabisa kuna ule ujumbe ambao umetolewa na wananchi. Swale, nadhani wewe ndio umepata mwananchi wako amekutaja, amesema nataka umshikilie gavana wa sasa Cecily Mbarire.
Naam.
Lakini katika hatamu yako ya kwanza ni kama kidogo mlikuwa hamuelewani na gavana wa kwanza, mambo yatakuwa tofauti raundi hii.
Naam. Asante sana Mwashirima, na pia kwa kutupea hii nafasi kuja kushiriki katika Sema na Citizen. Muhimu ni kwamba tunawasikiza wananchi na tunawapenda na tunawasikiza pia maoni yao na pia advice yao. Lakini pia tunapenda pia tuwa advice kwa sababu sisi walitupatia kura ili tuweze kufanya kazi yetu kama washiriki ama kama wabunge. Na bila shaka kazi yetu kama wabunge moja ni kuwakilisha, ya pili ni oversight, ambayo kazi yetu moja katika oversight, kazi ya oversight ni kumaanisha mambo ambayo yanafanywa ama kazi ambazo zinafanywa na governor na maofisa wake. Ni kazi ya bunge kuhakikisha kwamba tumeweza kuangalia rasilimali na pesa ambazo tunapata pia zinatumika vizuri. Lakini kwa sasa kwa hatamu hii nashukuru kwa sababu vile tumeanza kama kaunti, nafikiri tuko na gavana ambaye ni tofauti sana. Nafikiri Kenya mzima sisi ndio tuko na gavana mzuri kwa sasa, kwa sababu mpaka hapo vile tumefika miezi mitano sita, we think she's the best governor in this country. Na bila shaka kwa sababu ya hayo, kwa sababu tushaona dalili. Na
Hizi dalili ni zipi ambazo maanake ulikuwepo kwa hatamu ya kwanza ya gavana aliyekuwepo? Nini ambacho kiko tofauti hivi sasa na gavana huyu ambaye ameingia?
Kusema ukweli, Gavana Cecily tofauti yake ni kitu cha kwanza ni kwamba yuwahusisha sana. Na hata ukimwangalia katika mikutano yake amefanya historia. Tumekuwa na Gavana Wambora miaka 10. Cecily kwa miezi mitano ameweza kuwa na public participation ward 20 ambazo amekamilisha wiki iliyopita. Haijawahi tokea katika Embu County kwamba public participation kila siku siku 20 gavana akiwa mashinani, sio jambo la kawaida, na amefikia mwananchi moja kwa moja. Jambo la pili pia tunaona kwamba yuataka kuleta uwazi ambazo tunaziita system katika yeye hataka kufanya kazi na uwazi. Yuataka system zifanye kazi. Number 3 ni kwamba pia tushaona kwamba yuwaheshimu bunge. Yuataka kufanya kazi na wabunge na pia anatupea ile nafasi ya kufanya oversight. Hataki kuchanganya hizi kazi. Ashatupatia nafasi ya kufanya kazi kama bunge na yeye pia yuwafanya kazi kama gavana na ofisi yake. Na ndio tofauti ambayo sisi tunaiona. Mimi nikiwa ambaye nilikuwa katika bunge la kwanza, tofauti ni kubwa sana.
Dan, kwa upande wako, maanake wewe uliingia katika hatamu ya pili ya gavana alikuwepo, huko kutoelewana kuliathiri kwa njia yote utendakazi wenu kama MCAs?
Kwanza niseme asante sana kwa nafasi hii kutupatia tuweze kuchangia maneno ya maendeleo ya Embu County. Kwa hakika kuna msemo wa kikwetu unasema fahari wawili wanapopigana nyasi huumia. Manake tofauti kubwa ambayo tunaona ni kwamba hatukuweza kuhusishwa kabisa kwa yale mambo yanatokea, sababu kwingine unasikia hata executive, yani wale mawaziri wako kwa wodi yako wa pengine na mambo ya maendeleo na hauhusishwi kabisa, hujui ni nini kinaendelea. Na kwa wingi wanapoenda kule unapata ni kama wako na information ya kwamba waweze kusema wewe kama MCA hakuna kazi unafanya ama unatenda kule. Kwa hivyo hiyo inaleta vita kabisa, manake utashindwa kama gavana ametuma wale wafanyikazi wake kwa wodi yako, na wakati wanaenda kule, ile kazi ambayo tumepewa na katiba ambaye mojawapo ni oversight. Huwezi kufanya oversight kama wewe hujahusishwa kujua ni nini kinaendelea.
Hata pengine unajengewa daraja au upewi nafasi ya kujua kabisa ni ya pesa ngapi. So inakuwa hiyo mvurutano ndio iliendelea, na kwa wingi ikakuwa tuko na miradi ambaye kabisa tunaweza kusema ni miradi ambaye haionekani, lakini kwa vitabu inalipwa.
Lakini bajeti lazima ipite kwa bunge la kaunti kabla ya kupitishwa. Ni kwamba mlikuwa pia hamna uwezo wa kuangazia hilo na kuondoa vile vitu ambavyo havihitajiki?
Kufanya bajeti ni kitu moja na kitu inaitwa na Kisungu implementation naye ni kitu kingine, sababu tunaweza kutengeneza kwa mfano tuseme, na hiyo ni kitu moja ilithiri sekta ya afya kabisa. Hii kipindi ya pili nilikuwa MCA. Tunakuja kama mbunge tunatenga fedha mingi za pande ya afya. Unakuja kupata kama madawa kwa mwaka moja tumeweka milioni 150 madawa peke yake. Kuna zingine tunaita non farms. Samahani, sijui Kiswahili sana, so sijui non farms kwa Kiswahili ni nini. Lakini unapata tumeweka kitu kama 80 million, that 200, na kaunti yetu ni kidogo, lakini unaona kutoka mwanzo hadi mwisho madawa haikuwahi patikana kwa kule dispensary zetu level 4 na vitu kaa zile. So hiyo saa ile sisi na sisi tumepata msukumo wa mwananchi kule, kwa nini sisi hatupati dawa? Na sisi tukija kuuliza mbona tuliweka pesa kwa bajeti maneno ya afya na hatupati madawa ipatikani kule ground. Tukiitisha kama nani, kazi yetu kama mbunge, tunaitisha waziri wa afya na ule chief officer wake, tunawaambia lete tuone mpangilio ama mmenunua nini. Hakuna wakati tumeitisha balances zikapatikana kuna pesa imenunua kila kitu, lakini tukiingia kwa mahospitali madawa tupati. Hiyo ndiyo tofauti kubwa sana ilifanya kuwe kuna tunatofautiana sana na ile uongozi ilikuwepo. Maanake sisi tulitaka mambo iende sawa sawa, lakini naye pande ile ingine haikuwa inaenda sawa sawa.
Edwin, wewe ulikuwa nje wakati huo, umeingia sasa kama mwakilishi wadi. Hisia za wananchi wakati huo zilikuwa zipi? Manake iwe ni gavana iwe ni MCA, wote wamechaguliwa na mwananchi.
Kwanza asanti sana Mashirima kwa nafasi kuwa katika mwenge wa kaunti ya Embu. Niseme kwangu kwamba imekuwa miaka 10 kabla ya kuingia bunge hili. Niliwahi wania kiti cha mwakilishi wadi mwaka wa 2013 lakini sikuweza kufaulu. Na wakati tumekuwa nje wakati huo wa miaka 10, hisia mingi za wengi wa wale wananchi wa Embu County imekuwa ni kwamba hawashirikishwi na hawajakuwa wakiweza kunufaika kwa sababu wakati miradi inafanywa ama tunaona kuna ile ratiba ambayo imekuja kufanya kazi kule katika kaunti, wengi kwa sababu hawajashirikishwa hawawezi kusema kwamba wananufaika na ile miradi, kwamba ikawa executive mara mingi inafanya mambo kivyake na wananchi hata wakilalamika ama waweze kuuliza swali mahali hawajui watamuongelesha nani.
Lakini hawa wananchi pia walimpigia kura mara ya pili.
Ndio mara ya pili.
Kwa hivyo nafasi ya mwakilishi wadi ni ipi? Kuhakikisha kwamba pia yale matakwa ya mwananchi kwamba wanamtaka mtu fulani yanatekelezwa.
Tuseme utathmini wa yale ambayo yanaletwa na executive, hiyo ndio kazi kubwa sana ya mwakilishi wadi. Maana tusipowahusisha hao watu, tusipowahusisha wale ambao wametuchagua, mara mingi tunakosa mwelekeo, kwa sababu ambapo patapatikana itilafu ama pale ambapo tunaona ya kwamba wananchi wale ambao wametuchagua tunapowaletea miradi, ile miradi wao wenyewe wasipokuwa wanajumuika nayo wao wenyewe hawataweza kuitathmini. Na hapo ndipo sasa mwakilishi wadi anaingilia kwamba anatathmini ile miradi na ile miradi ambayo anasema ile miradi ambayo yeye mwenyewe angependa imsaidie. Ndio sasa executive wakati wanapanga mipango ya uendelezaji wa kaunti ya yale maoni ya wale wananchi yanakuwa yametiliwa maanani.
Naam, Mheshimiwa Swaleh, ni yapi ambayo hivi sasa unaweza kusema kama bunge la kaunti mnayapa kipaumbele katika kaunti ya Embu?
Ukweli ni kwamba kwa nafasi hii wakati huu tumekubaliana kama wabunge kwamba jambo la kwanza tutaendelea kuhamasishana ni kwamba tuwe na umoja, lakini itakuwa ni ile tunasema unity of purpose. Mpaka tumefika mahali tunajiita Progressive Assembly.
Kwa sababu tunataka kufanya mambo tofauti na zile bunge zote zimepita. Na katika yale ambayo tunaangazia zaidi ni kwa sababu tunataka tuangalie hii issue, for example, mambo ya afya. Mambo ya afya yamedorora sana katika Embu County. Na kwa sababu ya hayo ambayo yamepita, tunasema tugange yajayo. Wacha tusitegemee sana yale ambayo yamepita, kwa sababu ukweli watu wetu ndio wanaumia na wananchi walichagua wakatupea kura ili tuweze kuwafanyia kazi. Na tukiangalia bajeti ambayo tumepitisha, supplementary budget, tumeweza kuikarabati mpaka tukahakikisha tumeweka fedha nyingi za kutosha katika sekta ya afya kama vile gavana umeona akisema, kwa sababu afya ya mwananchi kwetu imekuwa ndio kipaumbele. Moja katika zile shughuli ambazo tutakuwa nazo pengine wiki 2 zijazo, tutakuwa tunapeleka mswada wa afya, I mean, tutakuwa tunatengeneza sheria ya afya upya ambayo tutaita ni health bill, ambayo itakuwa ni integrated health bill ambayo itakuwa inaangazia masuala yote ya afya kuanzia wafanyikazi na utaratibu wa kugawa madawa katika sekta zote katika afya. Na pili, tunataka katika ile bill ama ile sheria tunataka kuunda, itakuwa moja ni kuhakikisha kwamba ile hospitali ambayo ni referral hospital imeweza kuhudumia watu wa Embu katika yale magonjwa ambayo ni sumbufu kama ambayo yanaumiza sana wananchi kama vile kansa, yale magonjwa ambayo yanachukua gharama kubwa sana kwa wananchi. Tunataka tuyaangazie na tuhakikishe kwamba tumeweza kuyapatia pesa mingi. Jambo lingine pia ni mambo ya ufanyabiashara. Kwa sababu ukiangalia kama ile ward ambayo mimi nawakilisha, karibu watu wangu wote ni wafanyabiashara kwa sababu ni town. Tunataka pia tuko na bill ambayo tunatengeneza sheria ambayo ni tunaita trade bill ambayo itakuwa inaangazia pia utendakazi ama ufanyabiashara na kuwapea environment ambayo wataweza kutengeneza pesa ili pia kaunti iweze kupata pia ushuru na pia vile vile tuweze kujenga watu wetu na waweze pia kwa sababu ni mahasla wale wengi.
Mheshimiwa Mbui, kuna hili swala ambalo Mheshimiwa Swaleh ametaja kuhusiana na supplementary budget, na wewe ni mmoja wa wawakilishi wadi kutoka maeneo ya Mbeere. Wakati tulipokuwa katika kaunti ya Embu, kuna baadhi ya wenyeji ambao walihisi kwamba katika hii supplementary budget kuna baadhi ya miradi ya maendeleo kwa maeneo ya Mbeere ambayo yaliondolewa. Unakubaliana na madai hayo?
Kabisa nakubaliana nayo na kwa kweli kitu ya kwanza tunasema tunashikilia Mheshimiwa Cecily Mbarire kufanya kazi. Lakini kidogo supplementary ilipokuja ilileta mshukosuko pande ya chini. Manake tuliona kama zile priority areas ama zile sisi tunaangalia sana kama mambo ya maji, maneno ya barabara ambazo tulikuwa tumeweza kupata wakati wa the main budget. Kama kule ward nawakilisha kulikuwa na kilomita 1 ya lami kuendeza ile tulikuwa tumeanzisha na sehemu zingine za Mbeere, so yalikuja yakaondolewa yote. Na sisi kama wawakilishi ward kutoka Mbeere tuliweza pia kuitisha kikao na Her Excellency, tukamwambia matakwa ya mwananchi wetu ambayo ya kwamba anaona kidogo anaishi ya kwamba mambo yake haijaangaliwa sawa sawa. Manake wakati alikuwa anafanya kampeni pande ya Mbeere, kitu alisema ya kwamba akiingia within 6 months atang'ang'ana na maneno ya maji aweze kufikia sehemu hazijafikiwa na maji. Ni is a very big concern pande ya Mbeere. So wakati tuliona supplementary budget hatujawekewa mradi hata moja ya maji, tukakuwa tunaishi sasa ni kama mambo yetu imeenda mrama. Lakini yeye ni gavana ambaye anasikiza. Aliweza kuja tukakutana na yeye na tukamwambia hisia za watu wetu ya kwamba zile miradi tulikuwa tumeangalia kama zinatoka na executive zote hazipo. Lakini yeye kwa maneno yake akatuelezea kwamba tumpatie time, manake alikuwa anataka kwanza ashughulikie maneno ya Madaraka Day ambayo inakuja kule, ndiye aweze kuwa ametayarisha area ya town. Ndiposa sisi tulikuwa sana sana tunaona kwa Mheshimiwa Swaleh amewekewa karibu milioni 200, Sasa tukaleta shinda, tukauliza sasa mbona kunaenda namna hiyo? But yeye akatuelezea, akatu promise ya kwamba tuambie mwananchi akuwe mtulivu, yale yameondoa atairudisha wakati wa hii budget tunatengeneza ambayo tutasoma mwezi wa 6.
Naam.
So na sisi sasa unajua unapoambiliwa kitu ya kwanza tu utakubali, sababu ameweza kuja ameongea nasi. So hivyo ndivyo watu wetu waliishi. Lakini ile msukosuko bado inaendelea, lakini tunajaribu tu kuambia wananchi watulie, manake gavana aliweza kuongea na sisi kama viongozi.
Naam. Mheshimiwa Edwin, kwa upande wako wewe unawakilisha wadi ya Runyenjes Central. Je, nyinyi mnahisi kama Mheshimiwa Swaleh amepatiwa pesa nyingi kuliko wadi yako? Ama unaona huo ugavi wa rasilimali katika hizi wadi 20 unafanyika ipasavyo?
Wacha niseme kwamba kwa vile ambavyo tuko wawakilishi wadi 20 katika kaunti ya Embu, tunapewa mgao sawa katika pesa ambazo zitatunufaisha sisi wote kupeleka miradi na pia zile pesa ambazo ni za basari za kulipia watoto shule. Lakini kusema kweli, unajua lazima kazi ianze mahali moja ikielekea kwa kwingine, maana hata ukiingia bafuni ukienda kuoga kuna ile mahali inapata maji mbele ya ile nyingine, lakini mwili ni moja. Mwisho wa shughuli hiyo utakuwa umenawa, mwili mzima utakuwa umenawa. Lakini ugavi ambao upo kwa saa hii ni ugavi mwema, kwa sababu gavana anashirikisha kila mtu, na kusema kweli tungependa pia maeneo yote yaweze kuwa yanapata haya manufaa ya maendeleo. Na wakati ambapo tumeanza na supplementary budget, tumeangazia sana yale mambo ambayo yalikuwa yamekwama, tukiona ya kwamba Gavana Mbarire ameridhi kaunti ambayo ilikuwa na shida mingi, na mojawapo ni mambo ya afya. So tunajua kwamba sasa hata usipokuwa na afya, hata ukiwa na mali, kazi bure. Ndio maana tunasema ugavi ambao umekuja na supplementary kwanza utasuluhisha yale ambayo ni ya haraka, lakini katika ile bajeti ya mwezi wa 6 tutatengeneza bajeti ambayo sasa ile miradi mikubwa hiyo ya barabara, mabwawa ya maji ambayo tunashirikiana pia, najua amejaribu sana tushirikiane na serikali kuu, mabwawa ya maji ambayo tutaleta pande ya Thushi, Rupingazi na Kamomwe, hiyo yote itaweza kuleta maji mahali ambapo hakuna maji. Na hii miradi yote ambayo pia imeanza labda Embu Town ambako Swale ndiye mwakilishi, tukija pande ya Runyenjes pia na tumesikia gavana akisema pia kutakuwa na soko, kutakuwa labda na mfereji na maji na hiyo mambo yote, itabidi tusubiri kidogo ndio wao wakipata na si wengine tunangojea. Kwa hivyo sioni ni kama tumeachwa, ni vile muda wetu bado hujafika, lakini ni vyema kwamba tumeambiliwa na tutasubiri hayo.
Mheshimiwa Swaleh, naona una tabasamu. Inaonekana wewe una ushawishi mkubwa kuliko wenzako katika serikali ya kaunti. Ni hivyo ama ni mbinu gani ambayo unatumia wewe ili kuweza kupewa kipaumbele katika wadi yako?
Mheshimiwa, unajua nashangaa kwa sababu ukweli ni kwamba sio vile pengine watu wanavyoona. Ni kwamba hata ukiingia katika national government, ukiangalia katika kitita cha national government and county governments kulingana na ugavi, Nairobi City iko na pesa mingi kushinda kaunti zote Kenya. Kwa sababu ndio headquarters. Jambo lingine pia ni muhimu watu waweze kujua ni kwamba Embu Town ni yetu sisi sote. Ni ile tu kwamba mimi ni mwakilishi, lakini pia hata mandugu zangu wao hulala Embu Town, hapo ndio wao hupata service zao. Tuelewana? Aya, ukiangalia pengine level 5 hospital ambayo inatibu kila mtu kaunti mzima na pia kaunti jirani, iko katika wodi yangu. Sasa ukisema ile miradi kwamba ati kwa sababu level 5 imewekwa pesa imewekwa kwa Mheshimiwa Swaleh, utakuwa unapoteza. Muhimu ni kwamba nafikiri tunaangalia, governor anaangazia vitu viwili, na ndio sababu pengine haya mambo yanajitokeza kwamba pengine Embu Town iko na ama wodi yangu iko na miradi mikubwa. Ni kwamba kuna vitu viwili ambavyo watu hawajazielewa kabisa. Mwanzo ni kwamba serikali ya kaunti ambayo tumeishi kuanguka ni kwa sababu ya kusema kwamba ukiangalia katika budget tunaweka milioni 900 kwamba ndizo pesa tuta collect kwa mwaka. Lakini ikifika wakati sasa wa kuokota zile pesa, miradi inakwama katikati wakati wa hii safari ya hiyo mwaka, kwa sababu ile pesa inaokotwa ni milioni 400. Kwa hivyo miradi ya milioni 500 inapotea.
Kwa ushawishi na kwa fikra ambazo governor ako nazo na kutoka kwa advice zetu ni kwamba tunahitaji kuongeza kile kitita. Embu County 48% ya pesa ambazo zinaokotwa mashinani zinatoka kwa wadi moja ambayo ni wadi yangu. Sasa ile jambo governor amefanya ni kuangalia sekta ambazo zitatoa zile pesa. So amekuja katika stage ameweka pesa ili tutengeneze ile stage iweze kutoa pesa. Ameangalia soko, tunatengeneza soko ili wale wafanyabiashara waweze kutoa pesa. Kwa hivyo hii miradi ni ya kuzalisha pesa ambazo zitasaidia pia wenzetu ambao wako sehemu zingine. Pesa ambazo zinatoka hiyo ward peke yake, hata ukiniambia usinipee chochote zimenitosha mimi kusaidia, kama nitaokota zile peke yake, kama zitakuwa zinatumika kwa ile ward. Kwa sababu kama pali kuna mahali ambapo unatoa rasilimali ndio unaongeza nini. So tunasema ni mwanzo tu kwamba hii bajeti. Namba 2 ni kwamba hii bajeti sio yetu sisi. Sisi tumeipata tayari ilitengenezwa na serikali ya Wambora. Sisi kama Kenya Kwanza tuko na manifesto. Na hii manifesto ambayo ni ya Cecily Mbarire lazima tuitengeneze kulingana na zile ahadi tulitoa wakati wa kuomba kura. Kwa hivyo governor amekuja akatengeneza, akajaribu kutoa proposals ambazo zimepitishwa na bunge, kwa sababu swala haiwezi pitisha bunge.
Naam.
Sina kura yangu moja haiwezi pitisha bajeti katika bunge. Ni hawa tu ndugu zangu tunaoshirikiana na wao pia tunapitisha ile miradi. Governor ameweza kuangalia manifesto yake na zile ahadi alitoa. Na hata tukisema pengine pande ya chini mambo ya maji, ukiangalia katika hii bajeti ile thinking ya governor amenunu katika hii bajeti hiyo supplementary tumeweka mashini za kuchimba borehole. Serikali iliyopita ilikuwa ni pesa zinapotezwa kwenda kuchimba tu zile dam, earth dams ambazo zilikuwa tusaidii. Lakini huwezi sema gavana kwamba hajapeana nafasi ya maji kule chini, kwa sababu ametengeneza, tumeweka takriban I think milioni karibu 20 na kitu kununua mashini ya kuchimba boreholes. Na hii itakuwa pia ni mileage katika mambo ya kuwapatia wale ndugu zetu maji pande ya chini.
Naam.
So ndio nilikuwa nasema mimi ukiangalia bajeti nafikiri ni ile tu kwamba tuko mwanzo. Pili ni bajeti ambayo ilikuwa ishatengenezwa na serikali nyingine. Sisi tumekuja tu kuirekebisha iweze kuingiana na manifesto ya Kenya Kwanza.
Mheshimiwa Mbui, kuna hili suala la wakulima wa Muguka ambapo naambiwa maeneo ya Mbeere ndio Muguka unatoka kwa wingi. Sijui kwa upande wako una mpango gani katika zile sera ambazo utakuwa unaziangazia pamoja na labda miswada ambayo utakuwa unaleta katika bunge la kaunti ya Embu ili kuimarisha maisha ya wakulima kutoka eneo lako?
Kwanza kabisa nataka niseme swala la muguka ni swala ambayo tungetaka pia serikali yetu ya kaunti pamoja na ile ya kitaifa iweze kuangaziwa vizuri. Manake sehemu ambayo tunawakilisha ile the only recognized cash crop ni hiyo muguka, na ni kweli inasaidia watu wetu, lakini pia tujue muguka tunaweza kuipata kama tuko na maji ya kutosha, ndio wakati wa kiangazi waweze kunyushia ile maji iweze kuwa, yani it has continuous production, yani kila wakati tunaweza kupata ile zao na inaendelea. So mambo ya muhimu ambayo tutakuwa tunaangazia, ya kwanza ni kuangalia vile tunaweza kupata maji ya kutosha, ile ambayo ni ya kunyunyizia, the irrigation water, either kutumia earth dams, either kutumia the piping irrigation schemes, ndio tuweze kuwa tuko na kuzalisha ile miraa kila wakati, na hiyo mambo pia itakuwa ya muhimu. Jambo lingine la muhimu, na nimefurahi nimesikia Mheshimiwa Cecily ameitaja, ni ile kushirikiana na soko ya miraa, manake imekuwa na shida kidogo. Ndugu zetu wa Meru wanaleta shida ya kusema ati kuna tofauti ya miraa na muguka, na sisi hata wakati tulipewa ile, na nilikuwa kwa hiyo serikali ilipita, Mheshimiwa Uhuru aliweza kutupatia bilioni 1 to promote miraa, na sisi hata kupata hiyo kiwango tulipata ilikuwa ni kupigana sana na mandugu zetu kutoka Meru wakisema hata miraa ni bangi. Nataka niseme hiyo ni matusi ya hali ya juu. Miraa ile kazi inafanya ni ile pando muguka inafanya. Yani isipokuwa muguka iko kali kidogo, na tukienda kwa soko watu wameanza kupenda muguka kuliko Kuliko miraa, na hapo ndio vita iko. Kwa hivyo sisi tunataka pia serikali inapoangazia maneno ya soko pia tuweze kuwa protected, yani tuweze kuwa guarded ya kwamba sisi sababu ile area yetu tunazalisha muguka iweze kuwa protected katika zile cash crops ambazo tunapeana. Na pia tunashukuru manake tumeona Somali wamefungua njia ya kusema sasa tunaweza pia kupeleka ile miraa wakati watafungua ile boundary ya Mandera. Kwa hivyo sisi tungetaka sana sana tuangaziwe maneno ya maji ndio tuweze kuzalisha kila wakati. Ya pili ni ile soko, tuweze kuwa na soko huru ambaye itakuwa na msukosuko wa gavana leo anaamuka anasema mimi kwangu kusiingie miraa, mwingine naye anaamuka kama pande ingine. Wakati huo mwingine tuliform committee hata ilienda mpaka pande ya Makueni, Machakos, kulikuwa na hiyo msukosuko. So tungetaka pia wale magavana waweze pia kuheshimu wale watu tunawakilisha, manake hao wakati wanazalisha pengine maembe, wanazalisha kile kingine chochote, sisi hatusemi isiingie kwetu Embu, tunasema ni sawa.
Naam.
Kwingine wakizalisha maziwa hata ikinja tunasema ni sawa, lakini hata sisi zao letu kama watu wa kutoka sehemu ya Mbeere wakubali hiyo ndio sisi Mungu ametubariki naye na waweze kununua bila vikwazo.
Mheshimiwa Njiru, wakati ambapo nilihudhuria kile kikao mlichokuwa nacho cha kupanga mikakati ya maendeleo ya kaunti CIDP katika eneo unalowakilisha la Runyenjes Central, swala ambalo lilizidi kujitokeza ni swala la maji. Lakini nyinyi mnaonekana kama mko huu upande wa Embu ya juu kama wanavyosema wenyewe. Hili swala la maji, tatizo liko wapi haswa na linaweza kusuluhishwa kwa muda gani?
Kusema kweli, hata kama ndugu zetu wa kutoka pande ya chini, lakini hatupendi sana kusema kuna pande ya chini na juu, kwa maana tuko kaunti moja, lakini geographically hivyo ndivyo kuko. Hata pande ya juu shida zipo za maji, maana usambazaji ndio una shida. Zile kampuni ambazo zimepewa kazi ya kusambaza haya maji, pia tuseme kwa wakati mkubwa sana hatujakuwa tukiona rasilimali ikiwekwa katika kutengeneza yale mabwawa ama tufanye ile tunasema maintenance, maana pande ya juu pia tunahitaji maji ya kunyunyizia. Mashamba yapo ndio tunakuza ndizi, kuna makadamia, kuna parachichi, na pia kwa vile ambavyo kumekuwa na ubadilishaji sema labda kwa tabia nchi, hata pande ya juu tunahitaji maji. Kwa hivyo lile ambalo ni kubwa sana ni kwamba angawa maji yanatoka pande ya juu, mito ambayo tuko nayo pande ya juu, rasilimali zile ambazo ziko za kueneza usambazaji wa haya maji katika pande za juu na pande ya chini, hiyo ndio sana sasa gavana anataka kutilia mkazo, ndio zile kampuni ambazo zinasambaza maji na ile miundo ambayo iko iwe ni ambayo inaweza kutupatia maji ya kunywa na pia maji ya unyunyizaji, maana tukiweza kujimudu na miradi ya maji, kwa hivyo tutaweza kushiba na tutaweza pia kukuza ya ile ambayo tunaweza uza. Kwa vile ambavyo mwenzangu amesema, pande ya chini muguka ndio kahawa kama vile sisi tulivyo kule juu. Kwa hivyo usambazaji na hiyo ndio ya maana sana, ndio kila maji ambayo yanatoka pande ya juu tunaweza kugawa yale maji ya kunywa, maji ya kunyunyizia, na pia kila mtu anapata, hata walio pande ya chini.
Na hilo swala lilolitaja gavana pale nilipomuuliza kuhusiana na wakulima wa makadamia ambao wanahisi kwamba kuna sera ambazo zinawaumiza, kama bunge la kaunti tayari mumeanza kuangazia hilo na mnajipa muda gani wa kurekebisha mambo ambayo yalikoseka?
Uhuru wa ununuzi utatusaidia kuleta bei ambayo iko juu, maana hata kwa saa hii katika sekta ya majani chai tumeona kwamba kuna wale ambao wawekezaji wa kibinafsi wamekuja kununua yale majani chai. Wananunua badala ya kupeleka kwa factory za KTDA, wenyewe wananunua yale majani wanatengeneza, wanauza na bei yao iko bei iko juu kidogo kuliko ile KTDA inalipa. Lakini tukirudia mambo ya makadamia, nadhani mwelekeo wake gavana ni kwamba tungapewa iwe soko huru. Tuelewa kwamba wakati ambapo tunavuna yale makadamia yakaandaliwa ambavyo yanaweza uzwa katika duka zetu, tunaiongezea value ile ambayo tunasema value chain addition. Lakini pia ile bei ambayo inanunuliwa kwa kilo, wapata wakati yule mchina alikuwa Kilo ilikuwa 250, 220, lakini wakati huu maana kuna mahali moja tunapeleka, kwa sababu ile soko si huru. Mtu mmoja anaweza kandamiza ile bei, labda atoe bei ya shilingi 50, shilingi 30. Na ukiona wengi wa wale wakulima ambao wako pande ya juu, vipande vijisehemu vya mashamba ni vidogo, maana ni nusu ekari, robo ekari. Maana ukiwa na miti kama 10, 15 ya makadamia, hiyo ndio ng'ombe yako, hiyo ndio maziwa yako. Kwa hivyo sasa wakati ambapo bei ni kidogo, pia waona pia wengi watakata ile miti kama ambavyo ilitendeka na kahawa pande ya kwetu. Unapata kahawa watu walikata. Kwa hivyo pia kugua soko iwe huru ndio kuwe na competition ya kutosha, itasaidia bei ya makadamia iweze kurudi mahali ilikuwa.
Mheshimiwa Swale, kama bunge la kitaifa, bunge la kaunti pia lina sehemu la walio wengi na walio wachache. Mnaelewana kivipi kuhakikisha kwamba hata wale walio wachache sauti yao inasikika katika bunge la kaunti?
Mheshimiwa, unajua sheria ni msumeno mbele na nyuma. Lakini sisi kama viongozi tunaheshimu kwamba kuna walio wengi na walio wachache. Kwa hivyo katika bunge kukosi malumbano ya kisiasa, lakini ikiwa ni malumbano ya kutengeneza, sidhani kama kuna shida. Ukweli ni kwamba tuna observe hiyo hiyo mikakati ya walio wengi na walio wachache, lakini kuna sehemu inafika inabidi tunakubaliana kwamba hii kaunti ni yetu, kwamba hili jambo kama tukisema pengine kuna mswada wa afya, tunaangazia sote kwamba huu mswada ni muhimu kwetu kwa watu wetu. Lakini utapata kuna zile changamoto ndogo ndogo hizo hazikosi. Lakini yale ambao tunataka kusukuma kama bunge tumekubaliana, kama vile nilisema kwamba kama bunge tulikubaliana tunataka kuweka wananchi wetu tuwapee kipaumbele. Yale mambo ambayo yatasaidia wananchi ndio sisi tunataka tuyasukume katika bunge. Tukitengeneza hizi sheria tunafanya pia oversight pande ya governor, pamoja na kuwa tunamshikilia, pamoja na kuwa pia tunamheshimu na tunampenda, lakini tunataka pia tufanye oversight kupitia sheria. Tukitengeneza sheria tuhakikishe pia nayo gavana na officers wake, mawaziri wake wameweza kufanya kazi kulingana na ile sheria. Sasa sisi kama bunge, pia mimi ni naibu wa speaker, tumekubaliana kwamba kazi kubwa tutafanya ni kuhakikisha tumetengeneza sheria ambazo ndio kitakuwa kipimo chetu, kwa sababu sisi ni representation, kazi yetu ni kuwakilisha. Tutaangalia nini ambayo inasumbua Embu County, then tunatengeneza sheria, kwa sababu sasa tutengeneza sheria, ikiwa gavana na mawaziri wake wataenda kinyume, itakuwa kuna sheria umewatengenezea ambao wanatakikana kufuata, na pia tunaifanya hizi sheria in consultation kwa sababu tuweze kuhakikisha kwamba sote pamoja executive na assembly tumeweza kuweka yale mawazo pamoja ili ile sheria ambayo tunapitisha ni ya wananchi, sio kwa ubinafsi wetu. Kwa hivyo ile jambo ambalo sisi tunaangalia ni kwamba pamoja kuwa kuna walio wengi na walio wachache, hizo ni mambo za vyama, lakini kuna mambo ambayo ni ya wananchi. Wananchi hawatambui vyama, lakini katika misingi ya bunge na tunajua lazima zitaendelea kutumika. Ila tu kwamba tunasema pia gavana ambaye yuko katika mamlaka ni gavana ambaye ako na manifesto ya Kenya Kwanza, ambayo inatoka kutoka national kutremka mpaka mashinani. Ile kitu ambayo tuna insist ni kwamba tunasema ile manifesto ambayo tulitengeneza, tunawarai wale ambao walikuwa katika ile mirengo mingine ili pia wasitupotezee njia. Kwa sababu kama atakuja na manifesto ambayo sio ya Kenya Kwanza, ambao pengine itakuja kutatiza ajenda ya governor, ni kumaanisha bado hatutaweza kuachieve ama kupata yale mambo ambayo tulikuwa tunatarajia wananchi wetu wafanyiwe. Kwa hivyo tunasema ile miradi ambayo tunataka kusukuma, tunasukuma ya wananchi kwa manufaa ya wananchi. Kwa hivyo hata kama tuko sehemu tuko tofauti ndani ya bunge, tunasema pia ni vizuri tuendelee kuangalia mwananchi anadai nini, na hayo ndio yale mambo sisi tunaangalia kama viongozi.
Mheshimiwa Mbui, kuna swala ambalo hivi sasa magavana wanalizungumzia, swala ambalo limezungumziwa tangu miaka ya nyuma, tangu ugatuzi uanze, kuhusiana na ugavi wa fedha kutoka kwa kati ya serikali kuu na serikali za kaunti. Na hivi sasa magavana wanasema kwamba wanataka ule mgao uongezeke jinsi walivyosema katika miaka iliyopita. Unaweza kusema hizi pesa ambazo wanapokea sasa hivi kabla ziongezwe zinatumika ipasavyo?
Asante mheshimiwa. Niseme kwanza kabisa tunaona magavana ambaye wanazingatia maneno ya devolution vizuri Pesa inatumika mashinani na imeleta what I can call in English a little transformation, ambaye gavana ambaye anasikiza maoni ya mwananchi, anazingatia mambo mwananchi anataka, anazingatia zile vitu ambazo zinaweza kuleta permanent change kwa area yake. Tumeona ikileta mambo mingi sana mzuri. Kwa hivyo pesa ambayo inakuja mashinani ikiwa utilized well ama iwe imewekwa katika ile manufaa inayofaa, sisi tumeona inaleta mambo mzuri sana. Ningetaka niseme pia sababu nimeweza kuwa kwa committee ya budget kutoka 2017 mpaka 2022. Shida kidogo tuko naye ni kwamba national government wanabakisha pesa mingi sana ambayo inafaa kukunja mashinani. Kwa mfano, ukiangalia vile counties wana struggle na maneno ya afya, na utapata out of ile pesa ya afya na ma hospitali ile mingi ilikuja counties, unaona national government ndio inabaki bado na pesa mingi, lakini walifanya kudevolve maneno ya afya iko mashinani. Kwa hivyo mimi ningeunga mkono vile governor wanasema ya kwamba yes, ile pesa wanapewa, tukitaka kupeana ile kiwango ya the World Health Organization imesema in the current situation ya kwamba tuwe tunasema hakuna mtu anafaa kwenda kilomita 2 akitafuta huduma ya afya, tuzifanye kule mashinani, hiyo pesa haitoshi hata kidogo, maanake tunaashiria kwamba kila village iwe na dispensary ama iwe na health center, na hiyo ndiyo kiwango ya World Health Organization. Lakini pesa mingi imebaki kule juu, na inapobaki pale juu kulingana na zile sheria za devolution, hakuna vile sasa naye waziri ule ako CS ule wa afya atakuja kujenga dispensary kule mashinani. Lakini ikiweza kufika kwa county, governor na wawakilishi wodi wataweza kutengeneza ile miradi ambayo sasa itafikia ile kiwango ambayo imesetiwa na International World Organization. Ya la tatu ni kwamba ukiangalia vile devolution ilipokuja ugatuzi iliashiria kwamba zile barabara ziko mashinani zinafaa kushughulikiwa na county. Na vitu kama for example kama KeRRA, ni shirika moja ya mabarabara, bado wamebakisha hizo pesa katika national government, na ili hali inafaa kuwa inashughulikia zile barabara ziko mashinani.
Naam.
So mimi nataka niunge mkono hiyo mswada ya governor ya kwamba zile pesa tunapewa hazitoshi, ndiposa unapata kwingineko kama kwangu wodi yangu unapata mpaka wa leo kuna area watu wanapepa wakati wa mazishi, unaona watu inabidi wapepe ile jeneza kwa kuweka kwa mgongo ama kwa mabega, sababu hakuna barabara. So naashiria kwamba kama pesa zingekuwa zinakuja kwa kaunti za kutosha na magavana waashirie ile kuangalia zile maslahi ya mwananchi, hakuna mahali tungekuwa tunapata mambo kama hayo. Unakuja kupata area zingine kama Mbeere North, Mbeere South, maji ile ya kufungulia kwa tap tuko kama 35% ndio area unaweza kusema mtu anaweza kuingia akafungulia maji ya mfereji, meaning 65% hawana maji. So ile pesa kama inaweza kuja na iweze sasa kuongezea ile kita ya maji, utaweza kupata wale watu wanaweza kuhudumiwa na zile vitu ambazo zimekuwa zimepewa ugatuzi zikakuja katika kaunti.
Naam. Asante sana Mheshimiwa Mbui, na najua Mheshimiwa Njiru na Mheshimiwa Swaleh mngependa kuzungumzia swala hilo, lakini tupumzike kidogo ili tuweze kujua zile taarifa ambazo tunazipa kipaumbele katika taarifa zetu za saa 7, kisha tutarejea na kauli hizo. Msiondoke hapo.